Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa mkoa wa Katavi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kushiriki pamoja maadhimisho haya adhimu. Kama ulivyoshuhudia, tumeandamana kwa amani ili kuonyesha furaha yetu kwako, hisia zetu kwa serikali na waajiri wetu. Vile vile fursa hii inatupa hamu ya kueleza wazi wazi mafanikio yaliyofikiwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Mafanikio hayo ni pamoja na ongezeko na kuendelea kwa miradi mbalimbali ya kimaendeleo katika mkoa wa Katavi na nchi nzima kwa ujumla: masomo, matibabu, kupandishwa madaraja, posho za kujikimu na mengineyo. Serikali kuendelea kuongeza ajira kwa watumishi wa kada mbalimbali, hali inayopelekea ongezeko la rasilimali watu na utekelezaji majukumu kuongezeka. Kuongezeka kwa uwajibikaji kwa watumishi wa umma kwa kufanya kazi na kutoa matokeo chanya. Kuwepo kwa usawa katika utoaji wa ajira kwa jinsia zote, yaani gender balance. Baadhi ya waajiri kuthamini utendaji kazi wa watumishi, hali inayopelekea kuwazawadia wafanyakazi hodari siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyotajwa hapo juu na mengine ambayo hayakutajwa, tunapenda kubainisha baadhi ya changamoto zinazoathiri utendaji wa wafanyakazi. Kikokotoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikokotoo kipya sio rafiki kwa wafanyakazi na hivyo kuendelea kuboreshwa, kwani hakina afya kwa wastaafu ukilinganisha na hali halisi ya maisha na mabadiliko ya kiuchumi kwa sasa. Pamoja na maboresho hayo, tunaomba yaguse mafao ya mkupuo ambapo kwa sasa ni asilimia 33.3 yaongezeke walau kufikia asilimia 50. Uwepo wa maboresho hayo utawatia moyo na ari watumishi walioko kazini ambao ndio wastaafu watarajiwa. Mishahara haikidhi gharama za maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kilio cha nchi nzima kwamba bado mishahara haitoshelezi mahitaji kadiri ya kupanda kwa gharama za maisha. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba malalamiko ya wafanyakazi juu ya mishahara yana madhara makubwa kwa serikali katika utendaji kazi, kwani watumishi hawatoi huduma ipasavyo kadiri ya mikataba yao ya kazi na hivyo kushusha ufanisi na tija katika sehemu zao za kazi, jambo ambalo husababisha wananchi kutopata maendeleo walioyategemea kutoka katika serikali yao. Kutokamilishwa kwa malipo na madai mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado kuna idara katika halmashauri za mkoa wetu hazijawalipa watumishi fedha zao ikiwemo likizo, matibabu, masomo, uhamisho, mapunjo ya kupandishwa madaraja yaani arrears, jambo ambalo linashusha hali ya utendaji majukumu kwa watumishi. Tunashauri madai hayo yapunguzwe kama sio kumalizwa kabisa. Waajiri kutopeleka makato ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na taasisi za hiari kwa wakati. Upungufu wa vitendea kazi katika miundombinu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo hili ni chanzo kikubwa cha kushusha ufanisi na tija sehemu za kazi. Imethibitika kuwa katika idara nyingi kuna upungufu mkubwa wa vitendea kazi. Hivyo swala hili liangaliwe kwa kipaumbele ili kupunguza adha hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria havifanyiki kwa wakati, ama wanalipa posho za vikao isivyopaswa au wanalipa kiasi kidogo kinyume na miongozo ya ulipaji posho, yaani waraka unaoonyesha posho za wajumbe wa baraza la wafanyakazi. Kwa maana hiyo, vikao hivyo vimekuwa kama zimamoto.
Vinaitishwa kwa ajili ya kupitisha bajeti tu. Vile vile tunaiomba serikali kuboresha kitita kipya cha mafao ya NHIF, kwani kitita hicho kimeongeza baadhi ya gharama ikiwemo ada za ushauri, huduma za upasuaji, bei za madawa, hali inayoongeza gharama kwa watumishi. Kodi kubwa ya mapato kwa wafanyakazi, yaani pay as you earn. Mheshimiwa mgeni rasmi, bado wafanyakazi tunaendelea kuiomba serikali yetu sikivu kupunguza kodi ya mapato katika mishahara ya wafanyakazi, yaani PAYE, ili wafanyakazi wa kada zote waweze kumudu ukali wa maisha. Tunaamini kabisa serikali yetu inavyo vyanzo vingi vya mapato vinavyoweza kufidia makato hayo.
Wafanyakazi wote wa mkoa wa Katavi, mmefanya kazi nzuri sana katika kipindi cha mwaka mzima huu uliopita, tangu tulipokutana Mei Mosi iliyopita hadi Mei Mosi hii, mmefanya kazi kubwa sana. Tunapojivunia mafanikio makubwa ya mkoa wetu wa Katavi katika utoaji wa huduma, katika ujenzi wa miundombinu, katika kusimamia utawala bora, katika kuhakikisha mkoa unaendelea kuwa salama na tulivu, katika kuhakikisha mafanikio ya wananchi katika shughuli za kiuchumi. Mambo hayo yote tunajivunia kwa sababu ya uwepo wenu wafanyakazi katika sekta mbalimbali, ikiwa ni sekta za umma pamoja na sekta binafsi. Hongereni sana, naomba mjipigie makofi mengi. Tunathamini sana kazi zenu ambazo mmezifanya. Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Kwa maana hiyo, niendelee kuwatia moyo kwamba serikali inazingatia hayo yote yaliyopo kwenye kauli mbiu, lakini na mengine mengi kama nilivyotangulia kueleza na kama hata nyewe wenyewe mlivyoyatambua kwenye risala ya wafanyakazi. Na kwa maana hiyo, imani yetu kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais ataendelea kuyafanyia kazi maombi yote ambayo sisi wafanyakazi tunaendelea kuomba. Lakini kwa wakati huo huo sisi tuendelee kutimiza wajibu wetu, tuendelee kutenda haki, tuendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wote katika mkoa wetu wa Katavi. Katika risala yenu pia mmeweza kueleza mafanikio mbalimbali. Nawashukuru kwa kutambua hilo, kwa kutambua kwamba serikali ya awamu ya sita imepata mafanikio makubwa katika sekta zote. Ninawashukuru kwa kutambua hilo, kwa sababu mngeweza msilitaje na maisha yakaendelea, lakini nawashukuru mmetambua, mmetamka, na ninaamini kwamba mtaendelea kuthamini jitihada hizo ambazo zinaendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi duniani yawe ni sehemu muhimu kabisa na mahususi ya kila mfanyakazi kujitathmini kwamba katika kipindi cha mwaka mzima kilichopita umeongeza tija kwa kiasi gani katika eneo lako la kazi, bila kujali ukubwa wa nafasi ulionayo. Kila nafasi kwenye kila taasisi ni nafasi muhimu sana, ni nafasi nyeti sana katika kufanikisha malengo ya taasisi husika. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake, kwa kazi yoyote unayofanya, kwa nafasi yoyote ulipo, wewe ni wa thamani sana, tunakupenda sana, tunakuthamini sana na tunathamini mchango wako mkubwa katika kufanikisha malengo ya taasisi. Na kwa maana hiyo, niombe kila mmoja aweze kufanya tathmini ya mwaka uliopita katika kuongeza ufanisi, na baada ya kufanya tathmini basi kuchukua hatua mahususi za kujipanga vizuri kwa ajili ya kupata ufanisi zaidi katika mwaka ambao tutauanza leo tarehe 1 Mei kuendelea hadi tarehe 1 Mei nyingine ya mwaka unaokuja. Tukishajitathmini na kujiwekea mikakati, basi tuhakikishe mikakati hiyo tunaitekeleza kwa heshima kabisa, kwa uadilifu na uzalendo, ili tuweze kuendelea kuongeza tija ya sehemu ulipo, tija ya mkoa na tija ya taifa letu kwa ujumla wake. Ndugu viongozi pamoja na wafanyakazi wote, tunaposherehekea siku hii ya wafanyakazi, na mimi niendelee kutambua mchango mkubwa uliofanywa na serikali yetu, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta zote, mkoa wetu wa Katavi umeweza kupata jumla ya trilioni 1 Bilioni 264.7 ya fedha ambazo zimeletwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na shughuli hizi ni pamoja na utawala bora, kwa maana mishahara ya wafanyakazi, mafao mbalimbali ya wafanyakazi, haki mbalimbali na maslahi mbalimbali ambayo ni ya kisheria kwa wafanyakazi, lakini pia na sekta nyingine mbalimbali. Katika hili nilizozitaja hizi ni fedha, lakini fedha hizi zingeweza kuendelea kuwa fedha kwenye akaunti na kwenye mifumo ya serikali kama isingekuwa wafanyakazi mpo na mnazibadilisha fedha hizi kwenda kwenye vitendo mahususi. Na kwa maana hiyo, uwepo na ujaji wa fedha hizi na kubadilika kwake kuwa huduma, nichukue nafasi hii kurudisha shukurani nyingi sana kwenu wafanyakazi wote wa mkoa wa Katavi kwa kuzigeuza fedha hizi kuwa vitu halisi ambavyo vinaendelea kuwasaidia wananchi wetu. Mmezigeuza fedha hizi kuwa hospitali, vituo vya afya, zahanati, huduma za afya kwa maana ya tiba na kinga. Pia mmegeuza fedha hizi kuwa visima vinavyotoa maji. Mmegeuza fedha hizi kuwa umeme unaowaka na kusambaa kwenye vijiji vyetu vyote. Mmegeuza fedha hizi kuwa barabara nzuri zinazopitika na madaraja. Mmegeuza fedha hizi kuwa bandari nzuri zinazofanya kazi vizuri. Mmegeuza pia fedha hizi kuwa na ongezeko kubwa la ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia TRA, madini pamoja na taasisi nyingine kama vile halmashauri na wengine wanaokusanya mapato. Lakini pia mmefanikiwa kugeuza fedha hizi kuwa madarasa ya shule za msingi na sekondari, kuwa shule mpya, kuwa vyoo bora, kuwa ofisi za walimu, kuwa elimu bure na utoaji mahususi na mzuri wa huduma za kielimu. Mmegeuza pia kuwa madawati ambayo wanafunzi wetu na watoto wetu wanakalia shuleni. Mmegeuza pia fedha hizi kuwa mitandao ya simu, mitandao imara ambayo sasa tuna uwezo wa kuwasiliana vizuri tukiwa hapa mkoani Katavi. Lakini pia mmezigeuza fedha hizi kuwa mifumo mizuri ya kielektroniki ya serikali, lakini pia na ya sekta binafsi ambayo inaendelea kutumika katika mkoa wetu katika uboreshaji wa huduma, na sisi tukawa ni moja kati ya mikoa ambayo tunaweza kuwasiliana na dunia kupitia mifumo hiyo na mawasiliano hayo. Lakini pia fedha hizo zilizokuja mmeweza kuzigeuza zikaweza kufanya uzalishaji wa mazao ya kilimo kuweza kuongezeka kila mwaka. Pia uzalishaji wa mazao kupitia sekta ya mifugo, sekta za madini, sekta za biashara ndogo ndogo na biashara kubwa, sekta zote za uzalishaji mmeweza kugeuza tukaweza kuona tija katika uzalishaji. Lakini pia kikubwa, mmeweza kugeuza maisha ya wananchi wa mkoa wa Katavi kutoka katika maisha duni na kuja katika maisha bora zaidi. Tunaona ongezeko la nyumba nzuri katika mkoa wetu, miundombinu mbalimbali, maisha ya wananchi yanabadilika. Vitendea kazi kwa maana ya ununuzi wa magari, ununuzi wa pikipiki za miguu mitatu, za miguu miwili, baiskeli, uongezekaji wa vyombo vya habari kama vile redio, televisheni za mtandaoni pamoja na televisheni nyingine naamini ziko njiani zinakuja. Haya yote niliyoyasema ni machache, lakini kwa wingi zaidi niseme tu mmeweza kuigeuza trilioni 1 na bilioni 264 kuwa katika huduma za jamii na kuonekana katika uhalisia wa vitu zaidi kuliko kutaja fedha peke yake. Na kwa maana hiyo nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza sana wafanyakazi wote ambao ndio mnaostahili sifa hizi zote za kufanya mkoa wetu uendelee kuwa kinara katika utekelezaji wa shughuli za serikali ndani ya nchi yetu ya Tanzania.